KAJALA alikuwa na, unajua KAJALA sasa hivi ana mwenzie. KAJALA alikuja na Range Rover. Sio zile gari ambazo sio watu waliomba msamaha.
Sawa.
Zile vile vitoi vya watoto kuchezea, hapana.
Credit ziende kwa Wasafi. Nafikiri utakuwa umesikia ambacho amekisema Juma Lokole hapo, na ni moja kati ya jambo ambalo wengi walikuwa wanatamani kufahamu kuhusiana na ile gari ambayo ni aina ya Range Rover ambayo Harmonize alikuwa amenunua kwa ajili ya kumrudisha KAJALA. Of course tulikuwa tumeona hizo video ambazo zilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii na mpostije mwenyewe alikuwa ni Harmonize. Harmonize aliposti hizo video, na baada ya kuposti hizo video reaction ilikuwa ni kubwa sana. Kila mmoja alikuwa anatamani kufahamu ikiwa mrembo KAJALA na penyewe atachomoa. Lakini sasa tunavyoambiwa hapa na Juma Lokole, mmoja kati ya watu ambao amekuwa akizungumza na yeye, anasema kwamba ukitaka kufahamu chochote kuhusiana na familia ya mzee Masanja, yani familia ya KAJALA, ukitaka kufahamu kuhusiana na Paula, chochote kile muulize yeye, kwa sababu anafanya naye mazoezi, wako wanaongea vitu vingi na mambo mengine ambayo huenda unatamani kuyafahamu. Lakini Juma Lokole anasisitiza kusema kwamba KAJALA yupo kwenye mahusiano mengine, kesha move on, yani yupo kwenye mahusiano mapya, mahusiano na mtu ambaye ana pesa zake, mahusiano na mtu ambaye hana njaa. Sasa KAJALA bana alikuwa na usafiri wake mwingine ambao ni Range pia, na ndio maana unakumbuka Harmonize alisema kwamba KAJALA anapenda sana Range na ni favorite car yake, dream car yake. Kwa hiyo akawa amenunua hiyo gari ili kumuonyesha kwamba anampenda, lakini ana kujali hisia zake, sio bana. Lakini sasa kinachoonekana ni kwamba huo usafiri wa Range KAJALA anao, na Juma Lokole design kama anaipiga vita sana hiyo Range ambayo Harmonize kainunua. Inaonekana ni Range ambayo sio Range. So hapa Juma Lokole anajaribu kuambia watu kwamba gari haliwezi kumrudisha KAJALA, na KAJALA ameonekana akitumia hiyo gari aina ya Range ambayo kwa mujibu wa Juma Lokole ni kutoka kwa huyo mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano mapya. Inavyoonekana kwamba KAJALA tayari yupo kwenye mahusiano mapya, na hayo mahusiano ndio yanamfanya anaendelea kuenjoy maisha. Lakini pia huyo jamaa amempa gari ya kutembelea ambayo ni Range, ingawa sio ya kwake officially kama Juma alivyosema hapo. Bwana Juma Lokole ameamua kutuambia, na kiukweli ni moja kati ya swala ambalo kidogo limekuwa na tafaruku za hapa na pale kwamba ni kweli inawezekana KAJALA amelikataa gari ambalo Harmonize kamnunulia. Hayo ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu, lakini majibu nafikiri sasa hapa ndo nayapata, na ni majibu sahihi kabisa ambayo yanastahili wewe kuyafahamu kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa kuhusiana na penzi ambalo Harmonize amekuwa akililia. Lakini pia Harmonize kalia sana, na ukijaribu kufuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram, mara nyingi anakuwa anazungumzia jinsi ambavyo KAJALA anamtreat. Unajua, inaonekana KAJALA ndo anamfanya Harmonize anafanya mazoezi sana, kwa jinsi ambavyo Harmonize anawaonyesha mashabiki zake kwamba bila KAJALA labda mimi nisingekuwa nafanya kitu fulani na kitu fulani, si ndio? Na ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo inawafanya watu wengi sana wanakuwa wanatamani kufahamu pia what's popping, kitu gani hasa ambacho kitaenda kutokea. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na bango. Inavyoonekana pia KAJALA anadai kwamba hajaliona lile bango. So ni moja kati ya swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari na akanasema mimi sijaliona lile bango, sijui kuhusiana na chochote kuhusiana na Kinondoni. So watu wakawa wanashangaa, ina maana hata kwenye mitandao kweli haoni. So nikarudisha picha nyuma tena nikakumbuka Harmonize aliweza kusema, aliweza kumuimbia KAJALA, akasema hata bango na lenyewe pia ulione jamani. Lakini pia Harmonize alifunguka na kusema kwamba KAJALA kamblock, kwa hiyo zile block ambazo amechezea huenda zinafanya pia KAJALA asione. Lakini kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia hii drama, hatuwezi kuita drama officially, lakini hiki ambacho kinaendelea, unaona ni kweli kuna penzi hapa linaliliwa au kuna tension tu inatengenezwa kwa ajili ya vitu fulani viendelee kuwepo, vitu fulani viendelee kuzungumziwa, kwa sababu tumeona hii ni back to back na Harmonize amezidi kuikomalia hii issue ya kwamba arudiane na KAJALA, take me back na vitu kama hivyo. Na kila siku kunakuwa kuna drama mpya, yani haipiti siku Harmonize lazima aposti kitu ambacho kinahusiana na mahusiano yake na KAJALA. Lakini by the way tumeona Jinsi ambavyo Juma Mbea mwenyewe huyo anakwambia yeye stori zote za Paula, stori zote za Kajala anazo. Yeye anatuambia kwamba Kajala yupo kwenye mahusiano. Sasa tunajiuliza Harmonize anaendelea kulilia nini kama Kajala mwenyewe kesha move on na yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye inaonekana na pesa na vitu kama hivyo, ni maisha yanaendelea. Sasa Harmonize nini ambacho haswa kinamsumbua, nini kinamtesa, kitu gani hasa kinamfanya aendelee kuposti au kuonyesha mashabiki zake kwamba bado anamhitaji Kajala, mwanamke ambaye inaonekana kaisha move on. Lakini nimekutana na maoni mbalimbali ya watu. Watu wanajiuliza unawezaje kumlilia mwanamke ambaye tayari keshapata mtoto, unajua kaisha date na watu wengine huko, inawezekanaje? Kuna vitu vingi sana ambavyo huenda Harmonize atakuwa anavimisi kwa Kajala. Lakini pia unajiuliza kwamba kuna warembo wengi sana ambao huenda wanatamani kutoka kwenye mapenzi na Harmonize, wanatamani kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, lakini why Harmonize ameconcentrate, amekomaa sana na Kajala? Watu wengine wanasema kwamba nyota zimeendana. And of course tunafahamu jinsi ambavyo mahusiano ya Harmonize na Kajala yalivyo break up the internet. Watu wakawa wanafuatilia sana relationship ya Harmonize pamoja na Kajala. And of course kiukweli ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo iliwafanya watu wengi sana wakawa wana enjoy kuona jinsi ambavyo movement zinakuwa, leo wako hapa, kesho wako pale. Lakini pia ni couple ambayo wengi wanaamini iliweza kumbadilisha Harmonize katika at least kuanzia muonekano na jinsi ambavyo posti zake zilikuwa kidogo, ali grown up, unajua alibadilika akawa like mtu mzima fulani hivi ambaye anajitambua, yani akawa anaishi maisha ambayo watu kidogo akawa inspired zaidi na kusema kwamba okay, huyu ndo mwanamke ambaye anakufaa. Na unafahamu kabisa kwamba sometimes comment inaweza kukufanya ukabaki na mtu, unajua yani kuna mahusiano mengi sana yanabakizwa kwa sababu ya comments za watu. Yani da, usimwache huyu. Unajua hata unajua hata ushakutana na hizo. Yani usimwache bwana, huyu ni mwanamke sahihi kwako, unajua zile. Kwa ndio hiki ambacho huenda kinatokea kwa Harmonize kwamba hey, watu walikuwa na comment sana bana, Kajala ndo mwanamke ambaye anakufaa, Kajala ndo namna gani, unajua zile watu wana comment na vitu kama hivyo. So inaweza ikawa ilikaa kwenye akili za Harmonize ikasababisha sasa yeye aweze kuanza kurecall zile comments za watu kwamba Kajala ni sahihi kwako, ni mwanamke ambaye amekubadilisha, mwanamke ambaye amekufanya uwe hivi, muonekano na vitu kama hivyo. Lakini naye pia akicompare jinsi ambavyo ameishi na Kajala anaona okay, kweli huyu ni mwanamke sahihi, ndio maana ameendelea kumlilia. Lakini kwa mujibu wa Mbea Juma Lokole, yeye ameweza kuthibitisha kwamba Kajala yupo kwenye mahusiano na mahusiano yake ni ya mtu mzima, mtu mzito mwenye pesa zake, na range anayotumia ni ya mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Sasa Harmonize unaendelea kulialia nini? Hebu achana naye. Hayo bana, yalikuwa ni maoni ya Juma Lokole, and of course nafikiri utakuwa umeelewa kile ambacho kinaendelea baada ya kuitizama hiyo clip fupi ambayo nimekuwekea hapo, na ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi sana wanatamani kufahamu nini haswa kinaendelea. Kikubwa ni kubaki na sisi kwa mastori mengi zaidi ya entertainment. My name is JS.